Maharagwe aina ya French beans ni maarufu sana duniani. Mkulima anapojitosa kwenye kilimo cha French beans anahitaji kuwa na mtaji wa kutosha, maji na soko la kuuza baada ya kuvuna. Ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, wanawake huwa tegemeo kubwa katika jamii na wengi wao hujitosa katika ukulima kuhakikisha kuna chakula cha kutosha katika familia. Katika kijiji cha Woyani, eneo la Utangwa Mbooni, kaunti ya Makueni, tunampata Janet Kasanga ambaye amejitosa katika kilimo cha French beans.
Kwa majina naitwa Janet Bina Kasanga kutoka village ya Woyani, na mahali hapa ninalima hii French beans panaitwa Kinyongo. Kwanza mimi napendelea hii kilimo ya French beans juu sababu ndio kilimo ya rahisi. Ni kwanza ni kupalilia shamba naitengeneza, na nikimaliza kuitengeneza ni kunyunyizia maji na kuweka bolea, alafu naweka fertilizer na kupanda French beans.
Kulingana na Janet, kilimo hicho ni rahisi iwapo mkulima atazingatia kunyunyizia maji ya kutosha na dawa kabla na baada ya mmea huu kuchipuka.
Kilimia na kuweka mbolea mzuri inatoanga mavuno mazuri. Ukiangalia inakuanga kubwa na inakuanga na uzito, kwa vile inalinganisha na kuweka mbolea na maji.
Zao hilo huchukua wiki moja kuchipuka na mwezi mmoja na nusu kuvunwa na huwa linahitaji kupaliliwa ili kuhakikisha hakuna magugu shambani.
Wakati wa kupanda sio rahisi kama zile beans zingine, inakuanga ngumu juu unapanda kamoja kamoja, na wakati wa kutengeneza ikitoka chini ina take wiki moja kutoka kwa mchanga na kuanza kumea. Wakati wa kuvuna kutoka kupanda inateki mwezi mmoja na nusu.
Janet anasema kuwa kilimo cha French beans sio kama cha maharagwe ya kawaida na huwa na faida wakati wa kuuzwa, kilo moja ikitarajiwa kutoka shilingi 100.
Na hii mishiri saa zingine huenda unakuta imepanda bei, unanunuliwa kilo moja na shilingi 100.
Kufuatia hali ya kiangazi inayoshuhudiwa hapa nchini, imepelekea wakulima wengi kukumbana na changamoto si haba, kwani kuna uhaba mkubwa wa maji na hivyo mkulima wa French beans anahitaji kunyunyizia angalau mara tatu ama nne kwa wiki.
Ikianza kumea ni kulimia na kulimia sababu ya kunyunyizia maji, nanyunyizia siku 2 kwa wiki. Kwa wakati huu wa kiangazi inafaa inyunyiziwe siku 3 juu inapendanga maji zaidi.
Changamoto za kilimo cha French beans kwa wakati huu ni ukosefu wa fedha za kutosha kusafirisha kufuatia gharama ya maisha, kupanda bei kwa dawa za kunyunyizia na mbolea na pia kununuliwa kwa bei ya chini.
Changamoto zile tunapatanga kwa hii mimea ni dawa. Kuna midudu inaingilia mimea sana. Kutoka pale chini inafaa mmea ukitoka kwa wiki moja, kuna dawa ile tunanyunyizia, inaharibu mpaka inakuwa inakuanga ina midudu inaitwa white flies na ina caterpillars na zingine na midudu hiyo inafaa ichanganyiwe madawa mengi. Na alafu kuna changamoto nyingine ya fertilizer.
Wakati ule tulikuwa tunapanda hapo zamani, fertilizer ilikuwa rahisi na kwa sasa ni ngumu. Na kwa shamba kama hii tunawekanga kilo 10, lakini sasa tumepunguza, tunaweka kama kilo 6.
Caro Christopher, makala ya Kilimo na Undugu.